Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Mwanamke shupavu. Hivi mwanamke shupavu ni upi? Dada zangu, usiwe goigoi katika tandiko la mume wako na wala usiwe mvivu kumtelekezea mume wako haki ya ndoa yake. Usimbanie wala kumpitishia wakati wa hitaji lake, hali ya kuwa upo salama na haupo kwenye nisafi yako wala hedhi yako. Hilo litakushusha mapenzi kwa Mola wako na kuumiza moyo wa mume wako. Mtume anasema mwanaume anapomtaka mkewe haja au jimai au tendo la ndoa, basi ampatie na kufuata haja akiwa hata kama akiwa jikoni kwenye tanuri la mkate, basi yeye anahitaji atoke na amsikilize mume wake. Ni wewe baharia wangu, mzamiaji wa bahari ya ubarangu, mshika sukani wa penzi langu, fundi wa utulivu wangu, pambo la kitanda changu, chombezo la masikio yangu, tulizo la macho yangu, mswadishi wangu, mpenzi wangu, nakupenda, kwa mwingine sitokwenda. Umeniponyesha kidonda, nikikosa nitakonda. Walahi wewe laini, sina haja ya blenda. Mwili wako watereza, wazidi hata mlenda. I love you. Moyo wangu nimekupa, kwa upole upokee, na taratibu ushike, kifuani uweke. Huu wangu ni mteke, kamwe usiupe upweke. Nipe mahaba ya pweke, mwenzio niweweseke. Na kupenda mke wangu, kwani sina hata makeke. Mahabani uniweke, mwili wangu ufurahie. Basi ni maneno matamu ambayo unatakiwa wewe uyaturize na uyaongee kwa mumeo au kwa mkeo. Hili ni darasa dogo tu la kufundisha leo. Basi usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza somo linalofuata. Asante na karibuni tena.